Yaani ni kweli hawa watu wamefanya unyama wote huu katika familia yangu, tena sana sana mama yangu, na pia hawakuona kama inatosha, wakanifanyia na mimi pia. Naumia sana, naumia. Wamenisababishia mama yangu kufariki. Bila wao mama yangu asingefariki. Yaani nataka ninyanyuke hapa nikammalize yule mzee Saidi. Siwezi kuvumilia kumsikiliza anachoongea pamoja na mke wake. Nitawaua mimi. Mimi naona sheria itachelewa kuchukua mkondo wake. Mimi nitawaua. Nitawaua mimi kabla hawajapandishwa gerezani. Mimi naondoka. Nakwenda. Naenda kuua mtu mimi. Siwezi kuvumilia. Siwezi. Mpenzi wangu Salhat, nakuomba tafadhali tuliza hasira zako. Tuko katika vyombo vya sheria. Hutakiwi kujichukulia sheria mkononi. Mahakama iko hapa kwa ajili ya kuwapa haki zao wanaostahili, na ambao wenye makosa watatiwa hatiani. Ushahidi wote umeshapatikana. Jitulize mpenzi, maana usije ukavunja tena sheria ukajikuta pia uko hatiani. Najua una hasira nyingi sana dhidi ya wote waliokufanyia vitendo vya kinyama. Pole sana, ila nakuomba mpenzi, jikaze, jikaze. Hili nalo litakwisha. Sheria itakuchukua mkondo wake. Naomba usijisumbue tafadhali kwenda kutumia nguvu zako kumpiga sijui yule mzee. Yule haendi popote. Sheria itamkamata lazima. Atapatiwa kifungo cha. Hashim, hapana. Mimi naona kama wanachelewa. Naona wanachelewa. Mimi nataka nikawatangulize mbele za haki kama walivyomtanguliza mama yangu. Hata kama mimi ni kufungwa, nifungwe tu. Siwezi kuvumilia huu ukatili niliopitia na kumpoteza mama yangu. Siwezi. Roho yangu inaniuma sana. Laiti ningekuwa na bastola hapa nilipo, ningeshammaliza yule mzee. Akili yangu sasa hivi haifanyi kazi. Maamuzi ambayo ninayo kichwani kwangu nayajua mwenyewe. Mungu nisaidie. Maana nikiamua kufanya kitendo cha ajabu nitakifanya mbele za watu, kila mtu aone. Siwezi kuvumilia kumwona yule mzee bado anaendelea kuishi na kupumua kwa yote aliyofanya katika familia yangu. Siwezi Hashim, siwezi. Naelewa mpenzi, naomba ujikaze tafadhali, usifike huko. Tutakuwa tena tumejiongeza kwenye matatizo mengine. Tafadhali nakuomba. Naomba uwe mtulivu tafadhali. Jikaze, najua una hasira kweli kweli. Ni vitendo viovu sana, lakini iachie sheria, iachie mahakama ifanye kazi yake. Kwa sababu kila mtu ameshakiri alichokifanya. Sioni sababu ya wewe kutumia tena hasira yako na nguvu katika kutaka kuipata haki yako, lakini haki imeshapatikana. Tusubirie tu hukumu itolewe. Mimi naamini Mungu atakusaidia. Tulia tafadhali, tulia, usinyanyuke. Mheshimiwa Hakimu, huyu mzee amenifanyia vitendo vya kinyama sana. Mimi pamoja na mama yangu mzazi. Amenisababishia sasa hivi sina mama. Sina mtu ambaye nitamuita mama, nitakayemkimbilia. Ninaiomba mahakama. Mimi natamani nikamfuate, nikampiga hasira zangu ziweze kuisha. Nikammalize yule mzee. Mimi jamani, nikamate, akili yangu haifanyi kazi. Ninaondoka hapa mbio nikammalize yule mzee. Kwa nini amenitesa hivyo? Kwa nini? Amemtesa na mama yangu pia. Haiwezekani. Haiwezekani, naumia sana. Nishikeni jamani, nishikeni, nitaua mtu, nitaua mtu mimi.
Jamani, naomba kuitangazia mahakama na watu wote mliohudhuria hapa. Tunasikitika kutangaza kifo cha Mzee Saidi. Ameonekana akidondoka kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa, na taarifa za daktari zinasema ya kwamba amepoteza maisha pale pale alipodondoka chini. Hivyo taarifa zingine zitapatikana baada ya mwili wake kupelekwa katika hospitali na kupatiwa uchunguzi zaidi. Hivyo Taarifa zaidi itatolewa baada ya uchunguzi kufanyika. Basi akiwa kama mshtakiwa, mahakama itatoa hukumu kwa sababu pande zote za mashtaka zilikuwa zimeshatoa shahidi zao. Hivyo hukumu itaendelea kwa washtakiwa wengine namba 2 na namba 3 ambaye ni mke wake Saidi pamoja na Mzee Juma. Hivyo mahakama imeamua ya kwamba kutokana na kesi hii kusikilizwa mashtaka ya pande zote mbili, imeamua kwamba mke wa Mzee Saidi atafungwa kifungo cha maisha kutokana na kesi ambayo inamkabidhi ya kuua mabinti wadogo waliokuwa wanaolewa na Mzee Saidi. Na mshtakiwa mwingine ambaye ni Mzee Juma, baba wa binti Salhat, pia anahukumiwa kifungo cha miaka 15 jela kwa kufungisha ndoa binti mdogo wa miaka 15 ambaye alikuwa ni chini ya umri wa kuolewa. Hivyo watuhumiwa wote watapelekwa gerezani kwa ajili ya kuhudumia vifungo vyao. Mwisho wa mahakama.
Mume wangu, umeamua kuondoka na kuniachia na kifungo cha maisha. Pia umeniachia kifungo ambacho ulinisababishia wewe. Bila wewe nisingekuwa nimeishia katika hiki kifungo cha maisha. Naenda kumalizia uzee wangu gerezani kweli. Na wewe umeondoka. Umeenda mbele za haki.
Binti yangu Salhat, nakuomba nisamehe sana. Sikuwa baba bora kwenu, wewe pamoja na dada yako. Mimi nilichojali ni familia yangu tu ishi, ila sikujua madhara yake hapo baadaye. Najua hapa mnawaza ni kweli nilikuwa na tamaa ya pesa, lakini kwa upande mwingine ni kweli, lakini nilikuwa nataka tu familia yangu iwe vizuri, mimi na mke wangu niweze kuilea familia vizuri bila kujua madhara ya baadaye. Unayo kila sababu ya kunichukia binti yangu. Sikuwa baba bora kwako. Naumia sana. Hivyo nastahili kukaa hapa nilipo. Nastahili kutumikia miaka yangu. Tena hata haitoshi. Nimewaumiza sana familia yako nzima. Nisamehe sana binti yangu. Nisamehe mwanangu.
Baba, nakuomba unisamehe pia kama mwanao. Mimi nilikuchukia sana nilipogundua kwamba ulikuwa unaniozesha kwa Mzee Saidi na ulikuwa unafahamu. Lakini baada ya leo kusikiliza pande zote mbili za mashtaka na mashahidi na wahusika, nimegundua ya kwamba ulikuwa unatujali. Si haukuwa na lengo baya, ulikuwa na lengo la kutaka kuokoa maisha ya mama pamoja na maisha yangu. Na ndio maana ulifanya maamuzi yote hayo. Baba, sina chuki na wewe tena. Japo maamuzi uliofanya yameishia pabaya, lakini sina budi kukusamehe baba yangu. Nakupenda baba. Wewe ndio mtu pekee tuliyebaki na wewe katika familia. Baba, naamini Mungu atakusaidia. Utahudumia hiki kifungo na mimi ninaamini Mungu atakusimamia na utamaliza kifungo chako baba, na utarudi tena kuishi na sisi. Tazama, mimi nitakuwa nimebaki mimi na dada yangu tu mtaani. Nitakukumbuka sana baba. Baba, sitaacha kuja kukuona baba. Najua mahakama imechukua hatua kwa kosa ulilofanya, lakini pia naumia kwa kitendo ambacho nimefanya kwa kufunga baba. Ningekuwa na uwezo baba, ningekutoa gerezani, lakini sina uwezo baba. Baba, nisamehe sana, mimi mwanao. Naumia sana. Naumia kwa sababu pia utakuwa unaumia sana kuhusu mama. Ulikuwa unampenda pia, na ndio maana ulifanya yote hayo. Lakini yule mzee alikusaliti.
Mwanangu, ulichofanya ni sahihi kabisa. Umepigania haki yako na umeipata. Hivyo mimi sina budi kuhudumia hiki kifungo. Huna haja ya kuniomba msamaha mwanangu.
Niliwakosea familia nzima, niliwakosea. Niliweka tu tamaa zangu mbele, kujali tu mke wangu pamoja na wewe. Sikujua madhara ya baadaye mwanangu. Hivyo sina budi kukaa katika hiki kifungo mpaka nitakapokimaliza. Mungu akinijalia nikitoka salama na uzee wangu, nitarudi tena kijijini kuja kuishi tena maisha ambayo Mungu atanijalia. Mwanangu, naombeni muishi maisha mazuri. Naomba uisikilize familia ambayo inakulea sasa. Inaonekana ni familia nzuri sana.
Sawa baba, lakini nitakukumbuka sana baba yangu. Nimejua ulikuwa unatupenda sana, ndio maana ulifanya yote hayo. Hatukuwa tunajua chanzo, ila lawama zote tulikupa wewe baba. Baba, tutakukumbuka sana. Kila mara nitakuja kukuona baba yangu. Na kuahidi nitaishi vizuri na familia inayonilea kwa sasa. Mungu akusaidie baba. Umalize kifungo salama baba. Baba, kwa heri baba.
Mariam mwanangu, nakuombeni mnisamehe sana. Nakuomba mbaki salama huko uraiani. Umwangalie mdogo wako pia, umsimamie. Amepitia maisha magumu sana kwa ajili yangu. Nyinyi nyote mmepitia maisha magumu kwa sababu yangu mimi, baba yenu, kwa ajili ya umaskini wangu. Nisingekuwa maskini, yote haya yasingetukuta. Hivyo naomba muishi vizuri na wenzi wenu na muishi maisha mazuri. Kama Mungu akiniacha salama, nitatoka tena uraiani siku moja. Lakini kama Mungu asipopenda, basi tutaonana baadaye mwanangu. Mariam, nakupenda mwanangu.
Baba, najua unasema yote hayo, utadhani kwamba unaondoka duniani siku ya leo. Baba, hapa sio kifo baba. Miaka 15 ni mingi, lakini baba utatoka. Tunaamini utarudi tena uraiani. Baba, kusema kweli nilikuchukia hata mimi, lakini leo hii nimegundua kwamba ulikuwa una mapenzi na sisi, na ndio maana ulifanya yote hayo. Mimi nilidhani ni tamaa tu ya pesa baba, kumbe ulikuwa unatupenda familia yako, lakini matokeo yake yamegeuka, yamekuwa mabaya. Baba, utusamehe pia. Mimi pia nakupenda mwanao Mariam, nikiwa kama mtoto wako wa kwanza. Naahidi nitashirikiana na mdogo wangu kuja kukuona na tutaishi vizuri na wenzi wetu.
Asante sana mwanangu. Mariam, najua wewe una akili za kiutu uzima zaidi, ila unajua hapa gerezani kuna mambo mengi sana. Kifungo ukimaliza ukitoka salama unamshukuru Mungu, lakini sio wote wanaotoka salama katika vifungo. Wengine wanafia humu humu kutokana na uzee, magonjwa, pengine na adhabu mbalimbali ambazo labda zitatolewa. Hivyo Mungu akinijalia labda nitatoka salama, lakini kama nisipotoka, basi mimi nawatakieni maisha mema mwanangu. Mnisamehe tu, ili hata Mungu akichukua roho yangu niweze kuondoka nikiwa msafi. Nimejuta kabisa dhambi zangu nilizotenda. Niondoke nikiwa msafi kabisa, na natamani muishi maisha mazuri, msiteseke tena kwa ajili yangu.
Baba, kuwa gerezani sio mwisho wa maisha baba. Kwa nini unaongelea mambo ya vifo? Baba, mimi naamini utatoka na utatukuta tu bado binti zako tuko hai na tunakusubiri. Tutakuwa tunakuja kukuona mara kwa mara baba. Usiongelee habari za vifo baba, tunakusubiri sisi. Kwa nini unakuwa hivyo baba yetu? Baba, tunajua wewe ni mwanaume imara na mwenye nguvu, wala hutopatwa na lolote. Mungu atakusaidia baba yangu, na utatoka tena uraiani na tutakuwa tena pamoja. Baba, usiongee hayo. Tunaomba tuongee mambo ambayo ni mazuri tu, wala tusiongee mambo mabaya.
Baba, sisi tumesha kusamehe na tunaamini utakuwa salama baba.
Mama, nakushukuru sana. Bila wewe haki yangu isingeweza kupatikana. Bila wewe kusimama imara pale mahakamani, haki yangu isingepatikana. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Wewe ni zaidi ya mama yangu. Nakushukuru na nitakushukuru katika maisha yangu yote. Asante sana mama yangu, asante.
Salhat mwanangu, wala usijali kuhusu mimi, ni kazi yangu, hivyo nimeifanya kazi yangu kwa weledi, na pia kwa sababu wewe ni kama mtoto wangu, ni rafiki wa mwanangu, basi sikuwa na budi kufanya kila namna ili haki yako iweze kupatikana, na hatimaye imepatikana. Hivyo ni kumshukuru tu Mungu. Bila Mungu tusingefika hapa. Hii kesi ilikuwa ngumu sana. Si unajua tena yule wakili yake naye alikuwa yuko vizuri sana, lakini mwisho wa siku imeshindikana, hakuwa na cha kujitetea tena. Kwa hiyo tumshukuru tu Mungu, kila kitu kimeenda salama, haki imepatikana, japo babako pia amefungwa. Najua utakuwa unaumia katika moyo wako, lakini ni kosa ambalo alifanya kukuozesha wewe ukiwa katika umri mdogo. Hivyo tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ni kweli mama unayoyasema. Bila Mungu haki yangu isingetendeka, kwa sababu hii dunia imejaa na watu ambao wenye vyeo vikubwa, wenye pesa nyingi, ambao wanaweza wakabadilisha haki isipatikane, lakini Mungu amesaidia, imepatikana. Ninaamini kila kitu kitakuwa sawa. Ni kweli baba amefungwa, lakini nimeumia kidogo, lakini sikuwa na jinsi. Naamini atafanikiwa kutoka baada ya kifungo chake kuisha, na tutakuwa naye tena uraiani. Kumbe hakuwa baba mbaya kama nilivyokuwa nadhani. Yote hayo ilikuwa ni mapenzi kwa ajili ya familia yake.
Ni kweli Salhat unavyowaza, alikuwa na mapenzi na nyie, na ndio maana alifanya yote hayo, japo mwisho wa siku yameleta madhara mabaya. Basi mimi nitaendelea na kazi zangu, muweze kurudi nyumbani pamoja na Hashimu, atawapeleka nyumbani, alafu taratibu nyingine zitaendelea. Tutakutafutia sehemu ambayo utakayopenda kujifunza elimu yoyote ambayo utakayohitaji, elimu ambayo itakupa maarifa ya kuishi vizuri hapa duniani mwanangu. Japo sio ndoto zako ambazo ulitamani kufikia, ulitamani uje uwe mwanasheria kama mimi, lakini kwa sasa hivi tutaanza na kidogo ambacho kitakachopatikana mwanangu. Mimi ngoja nirudi katika kazi zangu, nyie nendeni nyumbani mkapumzike.
Hashim, nakushukuru sana. Wewe pamoja na familia yako. Bila nyie sijui ningekuwa wapi. Mmekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Mpaka leo tumeweza kupata haki yangu. Bila nyinyi peke yangu nisingeweza. Nilikuwa nishakata tamaa siku nyingi sana. Ila ninawashukuru sana wewe mama pamoja na baba yako. Mmenisaidia sana kwa kweli. Mungu azidi kuwabariki na kuwajalia upendo huo huo mlionao wa kuwasaidia wengine. Nakupenda Hashim, nakupenda sana.
Wala huna haja ya kunishukuru namna hiyo Salhat. Hii ni haki yako, lazima ulikuwa uipate. Na pengine kwa namna moja au nyingine, mimi ninaweza nikawa ni sababu pia ya kufanya ukapitia yote haya. Hivyo naomba unisamehe. Nilitakiwa nisimamie nia yangu kipindi kile tukiwa kijijini. Lakini yote ni mapenzi ya Mungu, tunastahili kusema asante. Kwa kuwa sasa haki yako imepatikana. Na tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kumshukuru Mungu na kukutafutia sehemu ambayo utaweza kufanya kazi ama kujiendeleza ili uweze kutimiza ndoto zako. Baba ameahidi atakutafutia kitu ambacho utakachopenda kufanya wewe ili ndoto zako ziweze kutimia Salhat. Hivyo tunamshukuru baba pia kwa ajili ya hilo.
Wow, unasema kweli? Ni kweli baba ameahidi hivyo? Jamani, nyie hii familia mbona mnanitoa machozi?
Machozi ya furaha. Sijawahi kupata furaha katika maisha yangu kama ninavyopata hapa kwenye familia yenu. Baba anarudi saa ngapi niweze kumshukuru? Japo sijajua ni kitu gani ambacho atanitafutia, lakini chochote kile ambacho atanitafutia nitamshukuru kwa mikono yangu miwili, kwa sababu wazazi wangu hawajaweza kunifanyia hivyo, lakini baba ambaye sio baba wangu wa kunizaa, ni baba wa mpenzi wangu, ameamua kunifanyia hivyo. Nitamshukuru kwa mikono yangu miwili. Nakushukuru na wewe pia Hashim, pamoja na mama. Mmesimama na mimi sana katika matatizo yangu. Asante sana Hashim. Asante.